Twende kwenye kitabu cha Kutoka.
I will take those to be one of my scriptures, and then I will connect together
Chukua baadhi ya maandiko yangu tayaweka pamoja
and we move.
na tunasonga.
You open Exodus
Fungue kwenye kitabu cha Kutoka
24.
sura yake 24.
And again you will open Numbers 11.
Na tena hapo utafungua kwenye kitabu cha Hesabu sura yake 11.
Exodus 24.
Kitabu cha Kutoka sura ya 24.
And he said unto Moses, Come up unto the Lord, thou and Aaron, Nadab, and Abihu, and the 70 of the elders of Israel, and worship ye afar off.
Kutoka 24 kifungu cha kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali.
So unataka kufanya kazi ya Bwana. Kuna kitu nitakuachilia ufikiri sana. Utafikiri sana. Utafikiri sana. Na ukitoka hapo ukifeli, usilaumu mtu. Maana Mungu wa kuzembazembea na Mungu asiyefanya kazi, wachana naye. Mwenye kazi anapokuita, anajua utafanya naye kazi, lazima afanye kazi kwako. Wengi wetu tuliitwa tukakimbia kwenda kulima, na hukutumwa kwenda kulima. Uliitwa tu X, abe, kuja. Ukuuliza umenitia nini? Wewe ulikimbia tu kwenda kufyaga vichaka. Sasa unakuwa mbichi tu all throughout. Haya, twende hesabu. Mark that one. 70 elders.
Tutilia mkazo hapa Kutoka 24 kifungu cha kwanza, alafu sasa twende kwenye kitabu cha Hesabu 11.
Now, hapa kuna wengine aliambiwa 70 na wengine wale wanne pamoja naye waende kumwabudu Bwana. Kwenda kuabudu Bwana, wao wakaacha wengine huko, ili Bwana anataka kuwatayarisha. Numbers
Kitabu ni cha Hesabu sura ya 11.
11. Umefika? Moses, this is the prayer he prayed.
Musa, hili ni ombi aliloliomba,
And Jesus, when he saw the people, he said, the people are tired.
na Yesu alipoona watu akasema kwamba watu hawa wamechoka,
Pray ye that the Lord of the harvest
ombeni kwamba Bwana wa mavuno
will send the laborers in his field.
Atatuma watendakazi katika shamba lake.
Again, here we have Moses.
Na hapa tena tunaye Musa.
Verse 14.
Kifungu cha 10 sura 11 kifungu 14.
I'm not able to bear all these people alone.
Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu.
Mark that word, alone.
Tilia mkazo hilo neno peke yangu,
Because it is too heavy for me.
kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda au kwangu.
Kwa kweli, kwa kweli, kulinda watu ni mzigo. Kulinda watu ni kazi. Unajua sisi wengi hatuhisi hivyo. Waambie Mungu hivyo. Wewe unaruka ruka tu na hakuna matoleo. The results are not there. Kunaongea vitu vingi sana lakini hatuoni kazi. Wewe kurukaruka ni kwingi na kuongea kwingi. Tuna hiyo vitu vinatusumbua. Anasema siwezi kubeba mzigo na hawa watu ni mzito sana, na ni kweli. Usione watu wamekusanyika mahali ukaja kucheza hapo. Usijaribu. Lazima uogope sana. Hujui ni mzigo upi yule mtu alifanya kuwaleta hapo pamoja na Mungu. Pana rukaruka tu na kuongea bila mpango. Ni kazi nzito sana. Mwanadamu ukikuta Mungu amekupa watu watatu na ni mtu mzima, ana mke na watoto, hiyo jamii kuilinda, pana cheza. Kwambie mtu mzima simama, anasimama. Aha. Kaa chini, anakaa chini. Aha. Inua mikono juu, anainua. We. Na ana kwake. Alafu Mungu amshushe akusikilize. Unaona hiyo? Sasa na anasema Musa, kama hufanyi hivyo ni heri uniue. Ukiona mtu ambaye Mungu amemtia mafuta anasema, Mungu, mzigo huu ni mzito na usiponisaidia niue tu, kuliko kukimbia, kuliko kushindwa. Maana mwenye akuja kuita amekwambia niletee hawa. Haleluya.
Amen.
Niona mzee alitupatia challenge, anasema vijana mnatafuta hela na fame, na hiyo ndio kitu kinasumbua watu. Kwa hiyo Moses anahitaji to be empowered. Verse 15.
Kifungu 15.
And if thou wilt deal thus with me, kill me, I pray thee, out of hand, if I have found favor in thy sight, and let me not see my wickedness.
Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu.
Mambo mengi inasumbua. Mwanadamu wa kawaida vitu tunasumbua na sana. Adui hataki usonge, wanafiki nao wamo safarini. Niliwaambia juzi, msafara wa mamba haukosi kenge. Sasa hivi, alafu naye adui naye anaweka utando wake wa juu, pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Kiomba maombi yako na kwenda, wanapigana, unashangaa kitu gani kinafanyika. Kimwanadamu utafikiria vingine. Si umekuja hapa utoke uende nyumbani ukiwa salama? Haya, si umekuja kuwa empowered. Power to empower,
Nguvu za kutia nguvu,
that you can be able to accomplish the work.
ili kwamba uweze kuitimiza kazi.
Anointing means
Upako yamaanisha
enablement to fulfill a given task.
kuwezeshwa kutimiza lengo ulilopewa.
That is the meaning of the anointing. That person has been anointed.
Hiyo ndiyo maana ya neno upako, la kusema kwamba yule mtu ametiwa mafuta.
Enablement to fulfill the given task.
Kuwezeshwa kutimiza wajibu ambao umepewa.
That is the only the meaning of the anointing.
Hiyo ndiyo maana ya neno upako au kutiwa mafuta.
So, are you telling me the anointing you are given is idleness?
Je, wataka kuniambia kwamba upako uliopewa wewe ni wa kukaa kubweteka?
Was it just making noise and roaming up and down and you are doing nothing?
Au upako wako ni wa kule kupiga kelele tu, kutembea juu na chini na wala hufanyi chochote?
And you walk in pride without humbleness.
Na unatembea kwenye kiburi pasipo unyenyekevu,
And we don't see the results.
na hatuoni matokeo.
So Moses was told,
Hivyo Musa kaambiwa,
I love when you share with God.
napenda unaposhiriki na Mungu.
The right man is hard to find.
Watu wanaofaa ni vigumu kuwapata,
And the people who are supposed to learn,
na watu ambao wanastahili kujifunza
not many you can find.
si wengi waweza kuwapata.
There are others, they are not learners, and they look foolish and they want to do something.
Kuna wengine si wanaojifunza, wanaonekana wapumbavu, na ila wanataka kufanya kitu.
I told you yesterday about Absalom.
Naliwaambia jana kuhusu Absalom.
Go and read again, read again and again and again.
Nenda kasome tena na tena kuhusu Absalom.
Even the people did not choose Absalom.
Hata watu sio waliomchagua Absalom,
He chose by himself.
alijichagua mwenyewe.
Absalom developed the heart of deceiving people.
Absalom alijenga na roho ya kuwadanganya watu.
And he was telling people,
Alikuwa anawaambia watu,
don't go to my father the king.
msiende kwa babangu mfalme.
You see, even he himself,
Waona hata yeye mwenyewe hana makamu wake.
he has no deputy. Do you know these are the things that are disturbing churches today?
Unajua kwamba haya ndiyo mambo yanayotusumbua makanisani.
You don't see the ministry.
Hujui huduma,
They want to be deputized.
wanataka kuwa makamu,
But what are you coming to do?
lakini waja kufanya nini?
Absalom had nobody to teach him.
Absalom hakuwa na mtu wa kumfundisha,
He was a proud young boy.
alikuwa na kiburi tu
And with his grown-up hair,
na nywele yake ambayo ilikuwa refu.
we are told that hair he could shave yearly.
Nasemekana kwamba ile nywele angalinyoa kila mwaka,
And when he weighs that hair,
na angalipima ile kipimo cha ile nywele
it could come 6 pounds.
ilikuwa na uzani wa paundi 6.
Imagine that one.
Fikiria kuhusu hiyo
The hair of Absalom.
nywele yake Absalom,
Every year, 6 pound hair.
kila mwaka paundi 6.
So his head could make industry of making pillows.
Sasa kichwa chake kingalifanya industry ya kutengeneza pilo mto.
Nywele ratili 6 hapana kitu kidogo. Kinatoa kwa kichwa ya mtu. Hata ile mto wako unalalia ile pillow haiko ratili 6.
Kwa hiyo ifiki kilo 6.
Ndogo sana. Nataka nikuonyeshe the meaning of empowerment to do the assignment.
Na kuonyesha maana ya kutiwa nguvu ili kufanya majukumu.
And the Lord said unto Moses,
Kisha Bwana akamwambia Musa,
gather unto me 70 men of the elders of Israel,
nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli,
whom thou knowest to be the elders of the people,
ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa,
and the officers over them,
na maakida juu yao,
and bring them unto the tabernacle of the congregation,
ukawalete hata hema ya kukutania,
that they may stand there with you.
wasimame huko pamoja nawe.
People
Watu
known in the leadership.
wanaojulikana katika uongozi.
Yesterday I spoke on godly men,
Jana niliongea kuhusu watu wacha Mungu,
men of integrity.
watu walio na uadilifu.
I reached a place of cooperation.
Nilifikia mahali pa kushikamana.
These men,
Hawa watu
the one we have, they are not going to fit here.
tulio nao hawaingii hapa ama watoshei.
Amen. Oh my goodness.
So Moses is praying to God.
Hivyo Musa anaomba kwa Mungu.
Verse 21.
Kifungu 21.
Ninarukaruka ndio upate vizuri kuelewa kitu gani unataka hapa.
Yes.
Ni wakati wanalalamika na kutaka vyakula kula. Moses anasema, Mungu wa jamaa hawa ni wengi, na hata mimi sijui chakula nitatoa wapi. Mwanadamu yeyote aliye na njaa usimuhubirie kwanza. Ukimuhubiria kwanza hakusikilizi. Akule kwanza ndio aketi afanye. Aliye na njaa anahitaji kulishwa. Wewe utalishaje watu wa Mungu bila chakula? Unacho? Yesu akasema, Peter, maana wao wamekula sasa, wamesikia vizuri. Akasema, unanipenda? Kwa sababu aliwapata ufuoni, wametoili usiku mzima, akawaona wajamaa wamekuwa baharini, lakini wana njaa. Vile Yesu alipata mkate na samaki kwenye mkaa, hawana habari. Kila mara Yesu analisha watu wake vitu fresh. Wewe watumishi wa Bwana mliko hapa, please, kile chakula unalisha pika vizuri. Pana letea watu wa Mungu vyakula kwa meza viboro viboro. Hata ukikula kinakuwa baridi, kinaweza kuambukiza nimonia kwa mwili. Hey, hey! Kia! Lazima chakula cha Mungu kwa watu wa Mungu ni fresh. Hii ndio maana kwako una jiko ya mkaa, una stove, una yote vitu. Unahitaji something fresh, hot. Verses 21.
Kifungu 21 cha kitabu cha Hesabu 11.
And Moses said, the people among whom I am are 600,000 footmen, and thou hast said, I will give them flesh that they may eat the whole month.
Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nao wamesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima.
Wewe, hebu angalia wale wako ni wangapi? Wale unatumikia ni wangapi? Hata 50 hamjafika na unalalamika. Hata pengine wewe unaanza na bado unalalamika tu.
Anasema wangu. Soma mstari wa Willis again.
Turudie tena, hiyo ni kitabu cha Hesabu 11 kifungu 21. Nasema Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu.
Na wenye kuenda kwa magari ni wangapi?
Nao
Tuna habari. Na watoto sina habari. Na anasema Mungu, nasema utawapa chakula mwezi mzima.
wamesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima.
Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Asifiwe. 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 Amen. Asifiwe. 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 Amen. Wewe una watano na wanakusumbua. Nakuta usingizi umekosa na ni hata wajafika tano, ni familia yako tu, na huko kumejaa kelele, sijashiba. Unaanza, Mungu unaona niko na njaa. Wewe mwanadamu yoyote, ndugu zangu, anataka vitu vitatu. 3. Amekusikia, amekuona, alafu matendo. 3. Basi ndio unaona watumishi wa Bwana Yesu, mitume waliotutangulia, wanasema tunakuhubiria kile tumeona na kuguza na kuhakikisha. Wewe uliingia kuwa mhubiri lakini hujui kitu gani unafanya. Pole sana. Nakupa pole na utatoa hesabu. Si yule aliyekuita si mvivu. Nakwambia hivi, aliyekuita si mvivu wewe. Hakuna Roho Mtakatifu mvivu. Hayupo Mungu mvivu. Hana cheza wewe. Wewe umeigaiga vitu visio vya mwito wa Mungu. Ndio maana wewe ni mvivu.
Alafu twende chini, Willis.
Soma kifungu 22.
Shall the flocks and the herds be slain for them to suffer them? Or shall all the fish of the sea be gathered together for them to suffer them?
Je, makundi ya kondoo na ng'ombe watachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha?
Daktari, hapa kuna kazi. Huyu ni mtu anajua maswali apeleke wapi, maana mzigo huu ni mzito. And then sikia vile Mungu anasema. Verse 23.
Kifungu 23.
And the Lord said unto Moses, Is the Lord's hand waxed short? Thou shalt see now whether my word shall come to pass unto thee or not.
Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo.
Hii Bible yetu tunasoma sisi sote tunaambia yes, Mungu anasema neno lake likitoka likija halirudi bure, litatimiza. Limetimiza gani? Kitu gani wewe? Na ni kweli. Usiquote quote scriptures kwa mind to prove a point. You don't have a point to prove.
Hauna kipengele cha kuthibitisha wewe mwenyewe.
This word must work in us. This word.
Neno hili lazima lifanye kazi ndani yetu.
When I'm teaching and I'm talking to you, I'm getting my own.
Ninapokufundisha, unapokuongelesha, napata ya kwangu mwenyewe pia.
Because you don't know. Doctor said already we are planning 2026.
Maana hujui, daktari ashasema kwamba tunapangia tayari 2026 kongamano hapa.
Here. You don't know what we are going to encounter in the middle here.
Hujui utakachokumbana nacho katikati hapa.
You don't know.
Hujui.
So all of you here, you are going to see things that you have never expected.
Hivyo kila mmoja wenu mwenda kuyaona mambo ambayo hamjawahi yatarajia.
There is no God of going backward that not make his work grow. He says we must grow from glory to glory.
Hakuna Mungu wa kurudi nyuma, anaifanya kazi yake kuwe, na yeye asema kwamba tunakuwa toka utukufu hadi utukufu.
Because we are going towards our destiny.
Maana tuelekea kwenda kwenye hatima yetu.
Hello.
Hello.
My friend, if you are here, you are a minister. Members of churches, they made you a pastor. Kataa, kaa chini.
Rafiki yangu uko hapa, wewe ni mhuduma wa shirika ndiye amekufanya mchungaji, hiyo ikatayo keti chini.
Maana washirika wamefanya uchungaji wengi, Mungu hajawafanya. Alafu anasema na mimi ni pastor, na mimi ni pastor. Acha tu. Acha. Anointing does not come from down going up.
Upako hautoki chini ukienda juu.
Anointing comes from above down.
Upako hutoka juu ukishuka chini.
Ninyi wengi mmefanya uchungaji na washirika ndio mnasumbua walioitwa. This is the biggest problem.
Hii ndiyo shida kubwa.
Hata wewe ni pastor, hata wewe ni pastor, hata wewe ni pastor. Nimekuona kama wewe ni kama pastor na wewe unakubali. Maswali ya Musa anamuuliza Mungu utawezana nayo? Kubali watumishi wa Mungu, Mungu amekuweka pale. Mungu hajamwambie fanya hiki. Wakubali wakuwekee mkono wa baraka. Tosha. Mzee wangu Mwaisaki, unajua nampenda. Ananiambia ajali zinapungua. Bishop, Bwana asifiwe. Ajali zimepungua ama zinaendelea? Unajua napenda yule mzee sana. Mchungaji mzuri wa Mwanza. Huyu mchungaji mkimuona hivyo, hebu simama baba. Huyu jamaa mchungaji huyu kiutaaluma yeye ni engineer hapa. Huyu. Kanisa lake ni la Mnazi Mmoja Dar es Salaam. Keti baba na mama. Keti. Ana mengi sana anaweza kuwashauri mkasikia. Keti baba. Twende mbele kidogo. Verses 24.
Kifungu 24.
And Moses went out and told the people the words of the Lord, and gathered the 70 men of the elders of the people, and set them round about the tabernacle.
Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema.
Because God told him.
Maana Mungu alimwambia,
And when he brought them in the tabernacle,
na alipowaleta kwenye hema
those 70,
hao 70
we saw them in Exodus 24.
tuliwaona katika Kutoka 24.
Now here, see what happened.
Sasa hapa angalia kilichofanyika.
Read on.
Endelea kusoma.
And the Lord came down in a cloud and spake unto him. He spoke to who? To Moses. And took of the spirit that was upon him.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70, ikawa
Kidogo. And he took the spirit that was upon who? Moses.
akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa.
Hebu niangalie, nisimame hapa, wote muangalie. Unajua kwa nini mnapata shida katika huduma zenu? Yule mchungaji ambaye Mungu alimuita akakupa wewe, Mungu aliyekuokoa umdhamini, hata kama unaona kazi anaifanya. Wewe unakujanga, hata mimi nina roho. Hata mimi nina roho. Hata mimi nina roho. Mmejaa mahali pamoja wengi, lakini kazi hamfanyi. Na kusema hata mimi nina roho. Hata mimi nina roho. Sasa wa. When you defy God's order, you are finished.
Unapoikataa utaratibu wa Mungu umemalizika ama umeisha.
He came.
Alikuja.
God did not give all these elders another spirit.
Mungu hakuwapa hawa wazee wote roho mwingine, wale 70.
70 of them. It's the same spirit
Ni roho yule yule
that was on Moses.
aliyekuwa juu ya Musa,
And put them that rested upon them.
akaitia juu ya wale wazee 70,
Read on, read on, read on the whole of it up to verse, the last verse. That verse is long.
akaitia juu ya wale.
Go back again, verse 25.
Turudi katika.
And the Lord came down in the cloud and spake unto him, and took of the spirit that was upon him, and gave it unto the 70 elders. And it came to pass that when the Spirit rested upon them, they prophesied and ceased not.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho
And they began to prophesy,
hiyo ilipowashukia wakatabiri.
and they ceased not.
Sasa Kiswahili hapa ndipo kinaenda kombo, kinasema lakini hawakufanya hivyo tena.
Hapo ina makosa, Swahili na shida. The Bible says, and they ceased not.
Biblia inasema kwamba hawakukoma.
Holy Ghost, it was not of Musa.
Roho Mtakatifu hakuwa wa Musa,
He was of God.
alikuwa wa Mungu.
He baptized Moses with the Holy Ghost
Alimbatiza Musa kwa Roho Mtakatifu
at the burning bush.
katika kile kichaka kiliko kinachomeka.
Moses, God used him in Egypt
Musa Mungu alimtumia kule Misri
with the signs and the wonders.
kwa ishara na maajabu.
The plague were 10,
Tauni ilikuwa 10, mapigo yalikuwa 10,
mapigo, but miracles were 42.
lakini miujiza ilikuwa 42.
Moses did before people.
Musa alifanya mbele za watu.
You don't hear anywhere again God filling Moses with the Holy Ghost.
Hausikii mahali pengine tena Mungu akimjaza Musa kwa Roho Mtakatifu.
That man was loaded.
Huyo mtu alikuwa amejaa.
When God calls you
Mungu anapokuita
and he empowers you
na anakutia nguvu
for the assignment he has given you,
kwa jukumu ambalo amekupa,
the work must be known.
kazi lazima ijulikane,
And the devil must fear,
na Ibilisi lazima aogope,
because you are no longer alone.
maana wewe hauko peke yako tena.
That is what we call power to empower
Hiyo ndio tunaita nguvu ya kutia nguvu.
this man.
Huyu mtu
And he told them
akawaambia,
that they will help you. Even the others who are far away, they began prophesying.
hata wale wawili waliokuwa mbali walianza pia kutabiri.
Look at that one.
Angalia hapo.
And again, Joshua was around.
Na pia Yoshua alikuwepo.
Joshua was the spirit filled.
Yoshua alijazwa kwa Roho.
The name Joshua, the one who gave the son of Nun, that is Joshua, before he was Hosea.
Yoshua hapo awali alikuwa jina lake alikuwa anaitwa Hosea,
But the name Joshua, he was given by Moses.
lakini jina hilo Yoshua alipewa na Musa.
Look at Numbers 13. Look at it.
Angalia Hesabu 13.
You read verse 6 and 16.
Some kifungu cha 6 alafu taruka cha 16. 6 inasema, katika kabila ya Yuda, Caleb mwana wa Yefune. Twende katika 16. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nun, Musa akamwita jina lake Yoshua.
Joshua means the Lord will deliver.
Yoshua maana yake kwamba Mungu atakomboa.
Nampenda Yesu, amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Nampenda Yesu, amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Yesu anaweza, amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Yesu atarudi, amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
So that work that God gave to Moses,
Hivyo hiyo kazi ambayo Mungu alimpa Musa,
he was giving him
alikuwa anampa yeye
more energy
nguvu zaidi,
that he should not go alone.
kwamba asiende peke yake.
The Lord added to Moses
Mungu akaongeza kwa Musa
men
watu
that are renowned
ambao wanajulikana
in the congregation, men of honesty.
katika kusanyiko, watu wa uadilifu.
These words, look at Exodus.
Tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka.
This man,
Huyu mtu,
hawa watu,
hawa watu,
these are the words of Mzee Jethro
haya ndiyo maneno yake mzee Yethro
sharing with Moses.
akishiriki na Musa.
18.
Ni Kutoka sura ya 18
Verses 19.
kifungu 19.
Hearken now unto my voice, I'll give thee counsel, and God shall be with thee. Be thou for the people to Godward, that thou mayest bring the cause unto God.
Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao.
And thou shalt teach them ordinances and laws, and shalt show them the way wherein they must walk, and the work that they must do. What the way I'm teaching you now and what you must do.
Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya.
Moreover, thou shalt provide out of all the people able men, such as fear God, men of truth, hating covetousness, and place such over them to be rulers of thousands and rulers of. Read on.
Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
Able men,
watu wenye uwezo,
not lazy people,
si watu wavivu,
not weak people,
si watu wadhaifu,
not sicklings people.
si watu walio wagonjwa,
Able men,
watu wenye uwezo,
godly men.
watu wanaomcha Mungu,
They love God more than silver and gold.
wanapenda Mungu kuliko fedha na dhahabu.
God wants them to rule and lead.
Mungu awataka wao watawale na kuongoza.
We don't see this happening in our congregations.
Hatuyaone haya yakifanyika kwenye makusanyiko yetu.
What we see in our congregations today is very dangerous.
Tunayoona kwenye makusanyiko yetu leo hii ni hatari mno.
Let me show you in Hosea 4:4.
Acha nikuonyeshe kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 kifungu cha 4.
I'll show you.
Nakuonyesha.
Maybe you are one of them in that verse.
Labda wewe ni mmoja wao katika kifungu kile.
Look at this.
Angalia ile andiko.
We have this men, so many in the churches.
Kuna watu hawa wengi mno makanisani.
They want preacher, priest to go their way.
Wataka mhubiri au kuhani aende njia yao.
This men.
Hawa watu
They don't hear what the priest, God has told them to say. They want it to come in with their own way of thinking.
wataka kusikia yale ambao kuhani anaongea, yale ambao Mungu amemwambia anene. Wanataka kuhani anene kulingana na vile wao wanavyowaza.
What God has told you, they don't know.
Aliyokuambia Mungu wao hawajui.
Where God is taking you, they don't understand.
Mahali Mungu anakupeleka wao hawaelewi.
They will challenge you in many things.
Watakuchanga moto katika mambo mengi.
And if you are not careful, they will build an enmity.
Na kama wewe si mwangalifu watajenga uadui.
These men are in churches.
Hawa watu wa makanisani.
Are you among them?
Je, wewe uko kati yao?
Then what did you come to do?
Sasa hivyo basi ulikuja kufanya nini?
There's no need to be there.
Hakuna haja wepo.
Do the work of God and we see God with you.
Fanya kazi ya Mungu na tuione.
Daktari. Wewe. Mchezo unaacha. This man. They are in churches.
Wamo makanisani.
They will say, this man does not think.
Huyu mtu hafikirii.
He does not see.
Haoni.
Oh my. Do you see the people in your congregations?
Yaona watu kama hawa kwenye kusanyiko la
Je, mnawaonaga? Okay. The danger is there. They cannot be ready to be taught.
Huwezi kuwa tayari kufundishwa.
They want to teach and there's nothing they are producing.
Watakufundisha na hakuna kitu wanachozalisha.
Amen. Acts 4, 8, 6.
Matendo ya Mitume 6,
Power to empower. From on high.
nguvu ya kutia nguvu kutoka juu.
Hello. Ona, ninyi wote ambao mmeketi hapa, kama wewe ni mmoja wa watu una trouble kuhakisha mioto za fitina hivi na kuongea vitu vingi, wewe adui anakutumia vibaya. Unaweza kufanya kazi ya Mungu ikakosa kusonga na unajiingiza kwa moto. Hii ukiangalia mara ya kwanza, Acts 5, even the shadow of Peter could heal.
Angalia Matendo ya Mitume 5, hata kivuli cha Peter kingaliponya watu.
But now look at chapter 6.
Sasa tunaingia katika sura ya 6.
Read it from verse 1.
Tasoma Matendo ya Mitume 6 kuanzia kifungu cha kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Tulikuwa na nini?
Manunguniko.
Manunguniko between these ones and these ones. Hii haistahili kufanyika kwenye nyumba ya Mungu. Inafanyika kwa sababu wale ambao mmeweka pale ndio wenye midomo mibaya. They don't know how to be humble. They don't know how to walk in the spirit. They walk in their thinking.
Hawajui jinsi ya kunyenyekea, hawajui jinsi ya kutembea katika roho, wanatembea katika mawazo yao.
They cannot comfort anyone.
Hawezi kumfariji yeyote.
They can't. They cannot. Hey. Read on Willis.
Kifungu cha pili. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho
Wema, wamejaa roho na hekima na imani.
na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Watu ambao wamejaa roho na hekima. Unakuta mtu amejaa roho, ako kwenye choo anaosha, akisema Mungu nakushukuru umenituma hapa kuhudumia watu wako. Uchafu ukiendelea kuwa hapa utaonekana wajinga. Hao watu. Wewe unakuja kanisani tu Unataka kuja kuhubiri, hujui nani aliyepanga madhabahu ya kwako. Ulimfundisha lini wewe? Ni mfano upi wewe unafundisha nani? When did you assign that person?
Ulimpa mtu huyo majukumu lini?
Hey. Na, hey. Wow. Doctor, vile ulienda ukatengeza vile vitu kukawa walikuuliza unafanya nini hapa? Akamwambia, naosha. Wewe. Si wewe ni mwalimu. Vitu vingi sana ninyi ambao mko hapa, I'm always practical to you. Hakuna siku utasema sikuwa na kiongozi wa kunifundisha. I don't talk many things theoretically. Sifanyagi.
Mimi siongee mambo mengi ya mdomo, nimeonyesha kwa matendo.
Hata siku hizi wale mama wanapanguza huku, naona sasa wameshika kabisa laini sawa sawa. Vijana hao tunakaa nao chini, tupange hivi, tupange, na wanaambia mzee unaonaje hapa? Huwezi kuwajua. Hata wenye kufanya hii kazi wa mama, mimi hata sijui majina yao. Nyumba zao sijui. Wakianza huku unasikia naambia Bishop, leo sabuni. Naambia, tufanye hivi, tufanye hivi. Unaangalia mpaka unasema Mungu. Wewe unataka tu kuangalia hata kitu kianguka mbele yako kiti huwezi kuchukua, unaruka juu. Yaani umejaa roho sana, kazi yako unataka kuhubiri tu. Wewe my friend, humble.
Rafiki yangu, nyenyekea,
Humble.
nyenyekea.
Mimi ile kanisa yangu mimi nilikuwa nikija kanisani Friday, nilikuwa narudi nyumbani very early in the morning Sunday kwenda kubadilisha mavazi ya Friday, kwa sababu tukiwa mkesha zile choo mwenyewe nitakwenda nisafishe za kazi ilifanyika jana usiku kwa mikesha. Watu wote hatuna breki zetu ziko tofauti, tumekula vyakula tofauti. Nitaosha Saturday morning, alafu nichukue kifagio. Tulikuwa na hema nzuri, nafunga kamba hapa na pipe ya maji na kifagio na sabuni, na panda juu ili nikiteleza ile kamba inishike na kifagio na alafu naweka sabuni na osha na teremka. Hiyo ni Saturday. Kufanya kazi mpaka the whole day. Kanisa kubwa, nipanguze viti, na nikipanguza viti nasema Bwana, watu waje hapa. Kila Mungu anasema katika mahali malaika wanatumwa, leta watu hapa hivi. So unadai watu kila mara, na akija hapa akiwa mgonjwa apone. Hivyo hivyo nakuwa na mkesha wangu tena Saturday, narudi nyumbani very early in the morning. Ile nguo yangu nilifua ikikauka ndio naenda kuvaa. Nikikuhubiri itakuchoma sana, maana inatoka kwa moyo, si kwa akili. Mimi napenda, maana ukifanya kazi za mikono kila mara ukizunguka, akili yako inakuwa refreshed, inafanya kazi haraka. You can still see far because you are giving your mind, your joints, your bones kazi, exercise.
Weza kuona mbali ukifanya kazi ya mikono, maana unapea mikono yako nguvu zako, vifundo vyako na vipea mazoezi.
That's why I love walking.
Hiyo ndio maana napenda kutembea.
Wale mnajua kwangu ni mbali sana huko.
Natembeanga kwa miguu, daktari pengine hujui. Kutoka Kahawa Sukari kuja mpaka huku ni mbali. Mimi natembea. Wale wananijua, Bishop, una namna gani? Una nini hapa? Nafika tu hapo. Hii chuma ili kama singetembea sana ningalikuwa imeniweza zaidi. So nikifanya hivi napata nguvu. Hata wakati naomba nikinilemea, nikikaa hivi nisikia uchungu na huku huku narudi huku ama na keti. Basi. Kwa sababu nafikiria hii kazi sana. Mungu, kwa nini umejenga jengo hili hapa? Kwa nini maridadi? Hapana. Kwa nini tuna katikati ya watu ni wengi sana? Watu hawa wanaenda ibada wapi? So inakuwa ni kitu unakaa nacho. Unapoongea unasikia huku ndani unasukumwa kama ungalienda barabara waanze kupiga watu na fimbo waingie kanisani. Lakini when you have not been empowered by God from on high, my friend, wacha kudanganya watu bwana. Oh.
Wakati hujatiwa nguvu na Mungu kutoka juu itakuwa ngumu.
Hii sikupembelezi na kwambia hakuna roho mvivu, hakuna Mungu mvivu, hakuna Mungu wa ungwana. Mchezo wewe unaacha. We are moving very fast.
Tunasonga kwa kasi mno.
Sana. Kama msiku mzee ameenda ananiuliza, "Doctor, unaona tufanyeje kitu fulani?" Unasema sasa huyu mzee vile anaongea na tunaongea naye hivi. Unaona wewe aliyekuhubiria alikukosea sana. Naomba Mungu ujae roho. Na wahubiri wote warefu, kama una mchezo ref, please tafuta mahali pengine pa mchezo uchezee huko. Unasikia doctor? Mchezo hapana. Mchezo unaacha. Tafuta mahali pengine pa kuchezea mchezo. Let me close with this one.
Nifunga na hili
Numbers.
kitabu cha Hesabu.
You can be with someone and you despise him, you don't do what he's doing and you think you are okay.
Waweza mdharau mtu ukose kufanya anayoyafanya na udhani kwamba uko sawa.
Numbers
Hesabu
27.
27.
You hear these words.
Nasikia maneno haya.
So nataka kuwa empowered. Don't do things alone.
Usifanye mambo peke yako.
Verse 15.
Hesabu 27 kifungu 15.
And Moses spake unto the Lord, saying, you read verse 15.
Musa akanena na Bwana akisema,
Let the Lord, the God of all spirits of all flesh, set a man over the congregation,
Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano,
which may go out before them, and which may go in before them, and which may lead them out, and which may bring them in, that the congregation of the Lord be not a sheep which have no shepherd.
atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji.
This is Moses talking to his friend
Huyu ni Musa akiongea na rafiki yake aliyemuita.
who called him. They are friends.
Ni marafiki.
Now look at the following scripture.
Angalia.
Andiko linalofuatia.
And the Lord said unto Moses, take thee Joshua the son of Nun, a man in is the Spirit, and lay thine hand upon him.
Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako.
Listen to that one.
Sikiliza hayo.
Already Joshua is spirit filled.
Tayari Yoshua amejazwa roho.
What is he looking for more?
Anatafuta nini zaidi?
He knows because he's God of order.
Anajua kwa sababu yeye ni Mungu wa utaratibu.
Now look what he said.
Angalia aliyoyasema.
Look at verse 20.
Angalia kifungu 20.
And thou shalt put some of thy honor upon him, that all the congregation of the children of Israel may be obedient.
Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii.
Sasa Mungu haambii Moses aweke juu ya Joshua Roho Mtakatifu. Anamwambia heshima. Because Moses is honored. Usikie wewe, maana wewe unarukaruka sana, hata roho zingine si Roho Mtakatifu. Wewe una maroho za watu. Joshua amejaa roho. Anamwambia Moses, because my favor and anointings are upon your life, now take Joshua, put him before the congregation, lay your hand upon him, give him some of your honor.
Umechukua Yoshua, yuko Yoshua, mweke mbele ya kusanyiko, weka mikono yako juu yake ili umpe sehemu ya heshima yako.
In other words, we are agreeing, him and me, we are one.
Kwa maneno mengine kwamba yeye pamoja nami tu kitu kimoja.
We talk the same language.
Twaongea lugha moja.
We think the same.
Twawaza mamoja.
The diligence he has with God is the same with this one.
Bidii alionayo kwa Mungu ni vile vile na huyu.
As we walk together, the same favor that Moses has is on Joshua.
Tunapotembea pamoja, kibali kile kile ambacho Musa alikuwa nacho iko juu ya Yoshua.
Yule aliyekuwekea mikono wewe, si unasemanga nilimwagiwa mafuta. What were you receiving from him?
Ulikuwa unapokea nini kutoka kwake aliyekuwekea mikono?
What were you receiving?
Ulikuwa unapokea nini?
Are you like him? You cannot take his face.
Je, uko kama yeye? Huwezi chukua uso wake.
But ministry-wise, the way he talks, the way he does things, we are the same.
Lakini kihuduma, anavyoongea, anavyofanya kazi, tu pamoja ama tu umoja.
That is the same person.
Huyo ni mtu yule yule.
And he laid his hands on.
Na akaweka mikono yake juu yake.
If you read all, you will see.
Kisoma yote utayaona.
Look at Deuteronomy 34, verse 9. Listen to this.
Angalia Kumbukumbu la Torati 34 kifungu cha 9.
Because you came here to be empowered.
Mahali kuja hapa kutiwa nguvu.
34, verse 9.
Kumbukumbu la Torati kifungu cha 34, samahani, sura ya 34 kifungu cha 9 inasema,
And Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom, for Moses had laid his hands upon him. And the children of Israel did what? Soma hapa, soma kwa sababu.
the children of Israel hearkened unto him and did as the Lord commanded Moses.
Not as the Lord commanded Joshua,
Sio kama vile Bwana alivyoamrisha Yoshua,
as the Lord commanded Moses.
kama vile Mungu alivyomwamrisha Musa.
God did not give Joshua another spirit of another things.
Mungu hakumpa Yoshua roho wa mambo mengine. Kiswahili nasema, na Yoshua mwana wa Nuni Alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
When you are under a leader, what vision? Why are you bringing your own vision again to do your contrary things? Why?
Ukiwa chini ya kiongozi, mbona waleta maono yako mwenyewe chini ya yule kiongozi? Mbona?
God is using him.
Mungu anamtumia yeye, ana kibali
He has favor internationally.
kimataifa.
And you want it, when you look at him, you think, hata mimi nimejaa roho, hata mimi nimejaa roho, hata mimi nimejaa roho. Sawa, sawa. You do it.
Wewe ifanye.
Do it, we will see you move.
Ifanye, utakuona ukisonga.
Please be a learner.
Tafadhali uwe mwanafunzi, mtu wa kujifunza.
Be a student.
Uwe mwanafunzi
Until God allows.
mpaka Mungu aruhusu.
Be a learner.
Uwe mwanafunzi,
Be a student.
uwe anayejifunza na unyenyekee.
And humble. Learn more.
Jifunze zaidi,
God will elevate you.
Mungu atakuonekania.
Let's pray.
Tuombe.
I want you to say few, few words in your life.
Nataka useme maneno machache kutoka moyoni mwako.
God, you brought me here.
Mungu, ulinileta hapa.
I don't want to go back home the same I came here.
Sitaki kurudi nyumbani jinsi nilivyoingia.
All of you who are here,
Kila mmoja wenu aliye hapa,
don't go back and go and do the same mess you are doing.
usirudi nyumbani ukafanye maharibifu yale yale umekuwa ukiyafanya.
Change must take place.
Mabadiliko lazima yatokee.
If at all you say you love God
Kama kwa kweli wasema wampenda Mungu
and you have heard his voice, who is your mentor then?
na umeisikia sauti yake, nani mkufunzi wako?
You are learning from who?
Wajifunza kutoka kwa nani?
Jesus says, learn of me.
Yesu alisema, jifunzeni kwangu,
Without me, you will do nothing.
pasipo mimi hautafanya yoyote.
This morning, this good new day,
Asubuhi ya leo hii siku nzuri mpya,
when we talk about Pascha,
tunapoongea kuhusu Pasaka,
the Jesus we have in our lives
Yesu tuliye naye maishani mwetu,
is our protector, is our good shepherd.
yeye ni mlinzi wetu, yeye ni mchungaji mwema, ametununua.
He has bought us. Who is in Christ Jesus is a new creation.
Aliye ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya.
And he said, don't go to preach until you are endued
Na anasema usiende kuhubiri mpaka utakapojiliwa
with the power of the Holy Ghost from on high.
na nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka juu.
Because he said, the Holy Ghost will come upon you.
Maana anasema Roho Mtakatifu atawajilieni,
And when he comes upon you, he will be with you and within you.
na atakapokuja juu yenu atakuwa pamoja nanyi na ndani yenu.
He will not talk of his own, but what he hear from me, what he will talk.
Hataongea kwake mwenyewe, lakini asikiayo kwangu ndiye atakayeyanena.
All of you here, you need the baptism of the Holy Ghost.
Kila mmoja wenu hapa wahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu.
You are tired the way you are doing things.
Wewe umechoka ndio unavyofanya mambo, usikate tamaa.
Don't give up. What you need to do, believe you are a needy person.
Unachokihitaji kufanya, amini kwamba wewe ni mtu unahitaji.
Allow the Holy Ghost
Ruhusu Roho Mtakatifu
be baptized again in your life.
ubatizwe tena na ubariki katika nia yako.
Don't just walk mechanically here.
Usitembee tu kiufundi ufundi hapa.
Holy Ghost in action is the one we need.
Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye tunayemhitaji.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu nakushukuru.
Asante Bwana.
Baba asante.
Oh Lord,
Oh my God. Blessed be thy name. Thank you this morning.
asante asubuhi ya leo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Dr. Matheka, please, you take.
Daktari Matheka,
We will need more time to pray here.
tahitaji muda zaidi kuomba hapa.
We have to.